Mvutano baina ya taifa la China pamoja na eneo la Taiwan umeendelea kuwa mkubwa, huku taifa la China likionyesha waziwazi kwamba sasa linaendelea kujiandaa kwa ajili ya kuingia kijeshi. Siku ya Jumapili, Taiwan ilishutumu taifa la China kwa kujiandaa kwa vita moja kwa moja dhidi ya kisiwa hicho, ikiwa hivi karibuni wamefanya mazoezi ya kijeshi katika milango ya bahari katika maeneo ya Taiwan. Marekani imeendelea kuunga mkono eneo la Taiwan, ikishutumu serikali ya Beijing kwa vitendo vya uchochezi na kutokujali. Mvutano katika eneo hilo umeendelea kwa siku 4 zilizopita mara baada ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kutembelea eneo la Taiwan. Kwa mujibu wa maafisa wa China, ziara ya Nancy Pelosi imekuwa tishio kubwa na amani kwa utulivu katika mlango wa bahari wa Taiwan. Vyombo vya habari vya China vikinukuu vyanzo rasmi vimeripoti kuwa vikosi vya nchi hiyo hivi sasa vinafanya mazoezi ya kijeshi mara kwa mara katika mlango wa bahari wa Taiwan. Televisheni ya taifa la China imesema kwamba mazoezi hayo kwa sasa yatafanyika mara kwa mara katika eneo hilo, akielezea njia ya maji kama njia ya kufikiria ambayo imevumbuliwa katika karne iliyopita kwa kuzingatia mahitaji ya jeshi la Marekani, kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la Reuters. Taiwan imeamua kujibu mazoezi ya China kwa kutuma ndege na meli zake kulinda njia kati ya njia ya maji. China inaiona Taiwan kama ni sehemu ya ardhi yake na inataka kujitenga. Ziara ya maafisa wa Marekani katika taifa la Taiwan inaonekana kama ni ishara ya kuunga mkono uhuru wa kisiwa hicho.